Yes, boss.
Kabinyang'ale yetu imegrow, maduka kila mahali bwana.
What? Oh, sahi biashara kila mahali. Unaona vile manyumba zimejengwa, barabara inaundwa, biashara inashika
Sasa venye iko hivi, si insecurity ni kama itaongezeka hapa. Hapa itabidi mkaze kamba bwana.
kabisa kabisa. Inabidi biashara inashika sana hapa.
Itabidi mnyoroshe maneno, si ndio?
Biashara inashika sana hapa. Hata
Hebu kama kwa base ya mayai hapa kiasi.
na jana bwana, siku hizi unaona vile biashara imenoga mpaka anauza mingi sana.
Ugongewe hata, si ndio? Biashara imekamata.
Biashara iko aje bwana? Iko sawa. Haya, Kabunyang'ale iko poa, si ndio?
Sawa.
Na hebu tuonge mayai kidogo.
Population imegrow grow.
Na kuna huyu daktari nimesikia kwa round hapa Kabunyang'ale. Huyu daktari umesikia story yake?
Iko daktari ninachunguza mambo yake sana.
Kwa sababu wewe unajua una deal na mambo na health nini, kwa hiyo umefanya.
Unajua hii profession yangu ya nini? Public health inabidi natafuta watu kama hao. Unaona? Huyu daktari kabisa amehangaisha watu.
Yeah.
Ushaisikia huyu daktari ni kama ni fake, ni kama si fake.
Unajua huyu daktari nimesikia story zake mingi sana, lakini sasa nataka tufanye hivi kwa sababu nataka tuhakikishe Kabunyang'ale hapa madaktari kama hawa tumetoa kabisa, kwa sababu hiyo watu wanaweza umia hapa sana sana sana.
Very dangerous man. Kwa sababu wataua watu sana na si mzuri.
So chenye tutafanya, tuko na station yetu hapa, nafikiria wewe uko kwa health, uko kwa hospitali pale. Sasa wewe jaribu kufanya uchunguzi yako kabisa, ili ili tukaweze kijana tugonge mayai bwana, ili at least tuweze kukamilisha tu kuondoa hii maneno, si ndio?
Wacha nifanye ili tuweze kuondoa maneno kama hayo. Juu najua tusipofuatilia wengi kama hao watajitokeza. Na imagine such a community with such people.
Sana kwangu.
Tuko uhai kweli?
Itakuwa ni shida, itakuwa ni shida.
Wacha mi nichunguze hiyo maneno, nikipata hiyo jangili mi nakuja kwako.
Sawa. Kwa hivyo wewe fanya hivi, chunguza, ukipata kitu kama hiyo, wewe nipigie simu ili tutamkuja na tutamshika na tutakamilisha hii maneno.
Ukujie yeye. Na ukimkujia asiwahi wachiliwa.
Ah, sawa sawa, hiyo tutakamilisha.
Unaniashua?
Sawa sawa, acha nigundue hii mayai na tena wewe chenye ufanye, enda uanze kufanya hiyo upelelezi.
Ehe.
Hiyo upelelezi ukimalizana nayo, wewe utanipigia simu na namba ile huwa tuna communicate, si ndivyo?
Sina shida.
Sawa, mimi wacha ningoje mayai alafu ndio tutanini, si sawa?
Tutalipa hii.
Ah, tutalipa hii, haina shida, hii ni kidogo kidogo.
Bwana mayai.
Haya, sawa.
Tuchekiane jo.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, sawa sawa. Haya, kwaheri.
Haya.
Haya, asante.
Hey, nimetoka kazi ya nje, nimeharakishwa nikuje nihudumie mgonjwa. Wewe ndio nimepigiwa simu nikuje nikuangalie. Hmm?
Ni mimi lakini nimekungoja hapa hivi sana.
Sasa umeningoja, ona nimechoma mafuta na hiyo pesa mingi nimeacha huko.
Hiyo ni kazi yako, hiyo ni kazi yako hiyo.
Wewe najua hakuna pesa za mkate.
Hiyo usi.
Wewe ulikuwa hapa last time.
Eh, ni mimi na nimerudi tena.
Ulikuwa hapa last time na nikakuhudumia. Kwani hujapona?
Sasa ile dawa yenye ulinipatia kabisa hata haikufanya kazi.
Hey, dawa yangu hakuna mtu amewahi kuleta moja. Sijui mbona umerudi.
Mimi sasa nimerudi juu ni mimi, nimerudi kimimi.
Nimekuwa nikipeana dawa yangu. Nimekuwa nikipeana dawa mara moja na mtu anapona. Wewe ulikuwa umesema shida yako ni gani?
Ah ah. Hiyo dawa haikunisaidia.
Na kumbe hii nimewekea hapa na huyu mhudumu. Kwani hakujua mimi napendanga ile ingine nakaa colorless.
Nilikuwa nafikiria hata ameniletea, kumbe ilikuwa yako.
Hii ameleta. Oh, kumbe nini ni mbili.
Eh, unaona ameleta mbili.
Oh, chukua hii moja alafu
Ndio sasa.
Angeniletea ile ingine kali kali ya pale, situmiangi hii ya watoto hii.
Lakini we daktari wewe. Nieke.
Juu ya kiu haina shida. Ah.
Mm. Najua ni kwa nini unaniwekea kidogo hivi.
Kunywa kunywa. Kwani?
Kuna kitu umeiweka ndani hata siwezi kunywa.
Ah, kama hutaki kwani nakulazimisha. Watu ulikuja kunywa hapa soda ama kutibiwa?
Siwezi. Mimi nakujua hii mambo yako hii ya kukunywa kunywa. Mimi najua kuna kitu umeiweka ndani.
Sema shida yako uende.
Mimi naumwa na mgongo.
Mgongo.
Mm.
Ile shida bado haijaisha?
Sasa itaisha aje na dawa yenye ulinipatia ifanyi kazi kabisa?
Hebu inama, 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 inama. Inama.
Aje niname aje?
Inama hivi hivi. Kuangalia mgongo yako hii unasumbua nao kila siku. Mgongo haiponi?
Ah, hivi ama nilale?
Ah, inama tu hivyo tu iko sawa. Hebu inama, unajua sipendi kushika uchafu.
Uko sure?
Inama. Hii unasikia aje?
Bado tu ni uchungu, hakuna kitu hata unafanya.
Mm.
Mm.
Sasa watu kama hawa hii wanasumbua, mimi napewa dawa. Inama, inama mama, nakwambia ukiinama. Hmm?
Mm.
Hebu piga nduru.
Aje?
Ui.
Ui.
Sema ui mama.
Ah.
Sema ui mama.
Sasa imetosha ama?
Eh?
Juu hata sikuamini.
Sema ui baba.
Hapa tu nimekuja ku risk.
Hebu ongea.
Wewe, nipe soda.
Oh, nimeona shida yako kidogo sana.
Hivyo.
Hii ni shida tofauti na siku ile, si kama last time.
Ndio maana nimerudi daktari, lakini hii kenye naomba tu siku ya leo ni at least hata kama unanipea dawa at least iende ifanye kazi. Unajua siku nilienda nikahangaika sana.
Okay, hiyo kazi ni kidogo sana.
Nilimeza hiyo dawa lakini haikunisaidia.
Hiyo nini yako ni kidogo sana. Chagua sindano ya kudunga hapa. Chagua.
Mbona zinakaa kubwa?
Hapana, chagulia hii, unachagua gani? Chagua hii.
Uko sure?
Ile iko sambamba. Na hii sindano ukipata leo urudi tena mimi sitatibu. Juu sindano yangu inakwanga, dawa yangu inakwanga one touch eh. Sema one touch.
Mbona nimekuja tu polisi.
Hebu leta hii mkono mwingine. Ah, leta hii, leta hii. Kwanga one touch. Sema one touch.
Sasa hii unaniosha ama
Ah, shikilia, shikilia. Hapana ongea wakati daktari anafanya kazi yake. Wakati daktari anafanya kazi yake. Hapana ongea. Hapana angalia dawa.
Nakataa hiyo.
Unaogopa sindano? Ha?
Sasa hii sindano kubwa kweli itaniingia?
Ndio inafanya uponi, wewe fanya, mimi nifanye kazi yangu.
Nikae chini ama unanidunga?
Hautaki dawa?
Unanidunga nikikaa.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Na siku last time ulipiga nduru, nisitaki leo upige nduru nyingine.
Ui!
Ah, hapana, hapana, funga macho asimu mwingi. Ah, tena leo umevumilia. Eh. Eh. Hapo iko sambamba. Sasa hebu potea hata leo usilipe, potea. Potea tu, potea. Potea.
Hata hujanipea soda.
Ah, wewe kulikuja kunywa soda ama kutibiwa? Potea.
Ili tu nijiende. Nikirudi hapa tena, labda si mimi.
Watu wengine wanasumbua. Sasa kama huyu naye. Huyu anasumbua kabisa. Lakini hiyo dawa itasaidia, mimi najua hii dawa naiamini. Next. Yaani huyo ananipigia simu nikuje niangalie mgonjwa mgeni naacha kazi ingine. Sasa sikia wengine tena anakuja kunisumbua. Ingia.
Pole daktari.
Yeah, kaeni tu chini, kaeni chini.
Ndio daktari wengi hata salimii watu ama nini?
Unajua mimi nadili na magonjwa kubwa kubwa. So naweza kusalimia ni kuinipea infection na talilia nani?
Inahitaji ashukulia kila mtu, si kubagua.
Ah, peni basi. Chukua. Eh.
Mimi hata mmenikasirisha, hata hakuna haja tusalimiane.
Ah, hata salama nifishi sawa. Semeni shida yenu, mimi nataka kwenda. Nimeacha kazi nyingine na pesa mingi kwa sana. Na hii pesa yenu najua ni ndogo ndogo, nikiangalia kwanza naona mwezi tu 5,000 5,000.
Okay, habari ya leo daktari.
Semeni shida yenu mwende.
Okay, daktari. Kuna siku tulikuja hapa, nilikuwa nimeleta mzee wangu.
Lakini kwanza simesikia sifa zangu venye inaenea mbele. Yaani nikichapa tu mtu sindano titi, mambo inakuwa sawa.
Huyu ndio yule daktari ulikuwa unaniambia siku ile.
Sifa zangu si unaona ziko sambamba. Ah, semeni juu najua nyinyi.
Huyu mwenye ako na madharau. Ah, huyu ako na madharau.
Tulia. So daktari, mi ni ule nilikuwa nimeleta mzee wangu siku fulani hapa hivi, hakuwa anajihisi vizuri and
Ah. Umeona ako sambamba? Ile kazi pia anafanya vizuri.
Hakuna.
Hakuna ukiamka ngoja, ukiamka asubuhi si unaona mgongo imenyoroka.
hapana, ndio maana tumerudi hapa daktari.
Au complain?
Daktari, si ungoje usikie kitu nasema.
Ah, sema sema.
Okay, ugonjwa imepersist na so tulikuwa tunaomba kama imepersist.
Ati ugonjwa imepa? Hiyo ndio kumaanisha nini?
Huyu ni daktari kweli?
Okay, daktari.
Ah, wewe ona nitakufukuza nje ukiendelea kuongea nitakufukuza nje.
Daktari hakuna.
Okay, daktari ni shemeji yangu.
Shemeji yako na anaongea kama mwaga lava.
Okay, daktari, mi nilikuwa naomba kama tunaweza enda kutibu mzee wangu nyumbani kwa sababu hali yake si nzuri.
Kwani hawezi tembea kuja hapa hana miguu?
Sikia sasa vile, sikia vile nakwambia ati daktari.
Amekatwa miguu.
Daktari, mzee wangu anaumia, si unisaidie.
Nasema hivi.
Sasa daktari gani anakunywa tu masoda hapa unaona?
Enda ulete. Hii ni lunch kwani nini? Hapana, ni ya machozi tumeona mingi.
Ai, hapana, hii si daktari. Huyu si daktari huyu.
Daktari, mzee wangu anaumia.
Okay, fanya hivi. Anaweza tembea? Wewe
Daktari, angekuwa anatembea si tungemleta hapa. Shida ni nini?
iko ambulance, fanya hivi.
Daktari, hatuna
Endeni,
Hakuna cha kufanya hivi.
pesa ya ambulance.
ona, okay.
Utafanya hivi na mtu anaumia daktari. Daktari wao uko serious.
Daktari, naomba unisaidie.
Okay, fanya hivi. Na anakohoa.
Daktari.
Okay, jua uko naye, fanya hivi. Nataka mnaishi wapi kwanza?
Hata Mama Shiko ananipigia.
Tunaishi kwa nyumba. Sasa hivi maswali gani tena?
Fanya hivi, nataka
Sote tunaishi kwa nyumba ama
Hello, Mama Shiko. Tunakuja saa hizi.
no, fanya hivi, leta mkono. Leta mkono.
nipeleke wapi?
Daktari.
Leta mkono tu, leta mkono.
Oh, Mungu wangu.
Ah ah.
No, hii ni dawa na
Daktari, mzee wangu anaumia.
Madawa gani? Mimi ndio unanitibu ama tumekuletea shida ya mgonjwa daktari?
ndio hii dawa, ndio hii dawa. No, hii unaenda unapake kwa uso alafu mimi nakuja naendelea kutibu.
Hapana.
Daktari.
Kama ni kwenda kumsaidia tunaenda na wewe.
Hii ni first aid. Shika hii, mjue mimi nahudumia wengi.
Nishike ama
Enda wekea na kuwekea tu.
Daktari, si tuende usaidie.
Okay, wewe ndio uko na shida. Huyu mjue huyu hana shida. Leta mkono, yaani ufanye vile utaona.
Ah, huyu hata kusaidia.
Leta mkono alafu nikuwekee.
Hakuna.
Leta mkono.
Sasa tutatoa wapi pesa kwenda?
Fanya hivi.
Huyu daktari hayuko serious huyu.
Okay, fanya hivi. Kama mtaki dawa basi mngojea hapo nje nimalize.
Daktari, twende unisaidie jamani, mzee wangu anakufia kwa kitanda. Shida ni nini?
Nataka nihudumie watu wengine. Twende nje please, twendeni nje alafu
Sasa hapo umetusaidia na nini?
ni kama nyie hamtaki kusaidia.
Huyu daktari hayuko serious. Hebu tuangalie venye tunaweza msaidia.
Security.
Daktari, sasa ukituitia Mungu wangu.
Huyu daktari hayuko sawa. Security tena imeingiliaje na hapa?
Fanya hivi, fanya hivi. Twende tu nitawaita, nitawaita, nitawaita.
Hapana, daktari hatakuna hata haja unishike, hata msioni unisaidii.
Daktari, si utusaidie.
Hatusaidii.
Nitawaita, nitawaita, nitawaita.
Ah, twende tu,
Nitawaita. Nitawaita.
Sasa tungejua tu tungeenda nyumbani.
hakuna haja. Hakuna, huyu daktari hata ni bwanako huyu. Na nilikuambia hii kitu.
Endeni nitawaita. Mimi leo ni manuks, watu wenye hawana pesa wanakuja kunisumbua hapa hivi. Watu hawana pesa. Hii mimi nitafunga hii clinic hapa hivi. Afadhali niendange kazi nje huko na nipea pesa. Hii kazi nyingine hii haina pesa. Fucking, fucking. Fucking.
Ah, habari zenyu?
Habari ya leo.
Enyi mmetoka hospitali?
Sawa, Junior.
Kutoka
Uko poa?
mambo.
Ah, tumetoka hospitali lakini daktari siku hizi.
Daktari hapana.
Eh.
Imagine kuna wakati nilikuwa nimeleta mzee wangu hospitali and hata sielewi.
Mm.
Hata hakuna haja askari huu.
Okay, saizi amepersist, ugonjwa imepersist. So tulikuwa tumekuja kuomba daktari kama anaweza akatuhudumia nyumbani kwa sababu saizi ako hali mbaya.
Oh, home care.
So yeah, so kufika pale hivyo anaongea tu vibaya.
Mm. Daktari anaongea vibaya.
In fact daktari ako rude sana. Instead akushughulikie
Na last time tukienda huko alikuwa mlevi.
Mlevi kwa kazi.
Yeah.
daktari ako na vinywaji kwa meza.
Inamaanisha penye nasikia ni ukweli,
Atibu huyu daktari ako very rude.
Huyu hata si daktari. Unaona?
lakini wacha nichunguze nione. Sawa?
Na
Sasa si hata tujui tunaenda aje.
Nyi fanyeni
sijui juu
Mzee wangu ni
ama mjaribu ile hosi ingine ya pale mbele. Mimi naamini huyo daktari sana.
ile ya pale hivyo, ile ya kona.
Eh, ile healthcare ya opposite.
Okay.
Hebu mwende mjaribu hiyo. Wacha mimi nichunguze chunguze mambo yake.
Sa acha tukimbie kwa sababu mzee wangu anaweza kutoka.
sawa.
Haki pole Mama Njeri.
Sawa.
Sawa. Haya.
Tushughulikie tu tafadhali.
Haya. Na huyu daktari yako kweli? Hebu nichungulie.
Yeah.
Daktari, tuingie ama?
Yeah. Oh, unaweza ingia?
Baba shuka.
Uko na kijana mgonjwa?
Yaani kijana wangu asikii mzuri daktari. Naona kabisa joto yake imepanda, imepanda sana. Na anaumwa na kichwa, si ndio nye Flo? Toka juzi. Sijui utamsaidia aje.
Oh, huyu.
Hey, na jameni, is this professionalism? Meka mguu juu ya meza ama what is going on?
Oh. Hii ndio umejua shida yangu. Naamka saa 9 usiku nahudumia wagonjwa. Sasa ikifika saa hii nimechoka.
But that is wrong.
Hata saa hii nimechoka, imagine, lakini hii ni medicine Nime disinfect.
It is very wrong.
Unaona kuna hand wash, disinfectant, kuna nini?
Kuna disinfectant ya viatu.
Na hapa iko safe. Hii hata unaweza weka hapa ugali na ukulie ugali na mboga hapa.
Hey.
Na ukulie. Hii iko clean, very clean.
Songa karibu na mama yako. Kwa mambo inaweza chamuka anytime.
Mtoto, mambo? Eh, unakunywanga hii? Hmm? Si atakunywa.
Sema hapana.
Unataki?
Good boy.
Na mbona nani anakunywa?
Ameshiba. Ako na wazazi.
Eh. Atunaumwa na tumbo? Fanya hivi. Tumana pilipili kilo 2 alafu uchemushe na uweke chumvi alafu ukunywe, hiyo tumbo itaisha sasa. Eh. Tunatibu watu hata tukiwa na simu tunatibu.
Oh.
Sasa unataka soda?
Hata ujue naumwa nini lakini unatibu tu.
Ah, ni tumbo. Umejua tumbo, mi bora ukiniambia tu kitu na prescribe dawa alafu napona.
Mm. Mm.
Eh, kijana. Umesema unaumwa na wapi? Joto.
Ako na joto na anaumwa na kichwa.
Ilianza lini?
Juzi.
Hmm.
Mm.
Na nakaa muoga. Watawezana kutibiwa na daktari?
Eh, atawezana. Bora umtibu mtoto.
Na nakohoa.
Pole baba.
Nisikia nakohoa. Leta makucha. Anakohoa. Hiyo nimeshaona dalili hata hakuna haja nipime. Hebu kohoa tena. Tena.
Nasumbua mtoto jameni.
Ah, nyamaza. Wewe si umeleta mtoto nitibu.
Eh.
Si ndio?
Mm.
Sasa mbona pere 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 pere? Ama niache kazi ni yako ama ni yangu?
Sawa, tibu. Ah, tibu daktari, niokolee mtoto yangu jameni.
Ah, kazi ni yako ama ni yangu?
Ni huyu tu niko na ni yako.
Ya, hapana.
Hakuna daktari kama wewe.
Hebu inamisha kichwa.
Pole pole usinini kwa kisogo.
Hebu sikiza, sikiza tu. Nasikia? Hiyo inaitwa hiyo kwani wewe una masikio sikia?
Sisikii kitu.
Nasikia?
Eh, nasikia ni kama unagwara nywele yake.
Hiyo inaitwa thrombosis.
Thrombosis.
Thrombosis na hiyo ni hatari.
Lakini yaumwi na nyuma. Ni hapa inauma nyefu.
Okay, unajua technology tuna detect ugonjwa wote kupitia oblongata.
Eh.
Unaona hapa?
Mm. Hapa oblongata iko hapa.
Oblongata. Oblongata. So hiyo ni thrombosis na kijana angechelewa, umejua angekuwa nasikia tena kichwa ingekuwa.
Mm. Eh?
Angekuwa nasikia. Jana, lakini usijali, umefika kwa daktari ambaye atakusaidia. Inamisha kichwa hivi kijana, inamisha kichwa. Inamisha. Nasikia baridi? Ni baridi? Hausikii? Sasa hii kijana, unaona hakuwa anasikia. Hakuwa anasikia.
Sasa nataka kumlazimisha asikie kenye asikii.
Hausikii baridi?
Kama usikii sema sisikii. Sisikii.
Leta, umejua hii thrombosis. So watu nilimwambia leta makucha, inakuwa connected hiyo kisogo na makucha. So tunapaka tu dawa hivi thrombosis.
Thrombosis.
So unaona hii dawa?
Mm.
Hii dawa atakuwa anatumia kila siku.
Mm. Dawa gani?
Uko na mfuko?
Hii.
Hii ni ya kupaka nayo, weka tu mahali.
Mm.
Alafu hii inaitwa Convergent.
Mm.
Convergent Surgical Spirit.
Mm.
So utakuwa na
Surgical spirit. Hii ni surgical spirit.
no Surgical Spirit.
Eh.
Utakuwa unatumia.
Oh.
Naona unajifanya mjuaji, kwani unajifanya mjuaji aje wewe?
Watu wamesoma huku nje daktari.
Hapana, wewe umesoma hujafikia kama ni bwana, si watu wa PhD nyinyi, hapana, wasema umesoma na hujasoma kitu.
Mm.
Utakuwa unapakia kwa kisogo hivi.
Mm.
Unapaka hivi, unaona hivi? Unapaka hivi na unapaka kwa makucha.
Sasa hiyo thrombosis nikitibu nje ndani inapona.
Kisogo iko connected na thulumbos of systematic hatula anasula. So kijana atapona. Umesikia kijana? Umepatana na daktari mwenyewe huyo atapona. Sasa hiyo ni 25K.
Mm. Eh?
Ati wewe kijana angekosa kusikia.
Ya Uganda ama ya Kenya?
Okay, ni 25 Kenya shillings, 25,000 Kenya shillings.
Mm. Nyef nyef. Hapa tumeoshwa ama nini?
Fanya hivi, ati kuosha, kuoshwa aje, fanya hivi.
25K. Sababu ya surgical spirit na cotton.
Haya, lipa consultation 10K, lipa consultation.
Consultation 10K.
Na hata viti na kasirika inaanguka. Consultation fee 20K.
Na tukisema tunaenda
I mean 10K. Consultation?
consultation.
Na hatuna hiyo 25K. Na SHA inafanya?
Okay, lipa SHA bado unajua. Hatujaanza na SHA.
Na hiyo hospitali yako umeregister kwa serikali?
Eh, nimeregister.
Kwa hivyo SHA tunaweza tumia.
Si saizi, si saizi. Next time, next time. Lipa tu hiyo consultation fee alafu mambo itaenda sambamba.
Sawa.
Unataka kulipa na M-Pesa ama cash?
Niko na cash.
Okay. Bado utakunywa soda? No, so na mama ni mzuri anakulipia pesa na usome. Unasoma? Wewe kijana unasoma? Soma kwa bidii, umesikia?
Sipati hiyo pesa.
Naona mama anakulipia nini?
Naweza kuchukua namba yako nitakutumia kwa simu baadaye.
Huyu pia, huyu ni customer anapiga.
Na uko na wagonjwa wengi?
Kwa hivyo usinisumbue sana ati namba nini.
Pesa nilikuwa naye hapa ni kama imeanguka. Wacha nikutumie nikifika kwa nyumba.
Nitajuaje utatumaje?
Nitachukua namba yako. Si unanijua mimi najulikana kijiji mzima.
Unaishi wapi ndio nione kama?
Junction pale opposite town.
Okay, kama unaishi junction, hata hii soda naacha hapo. Twende na twende nipe pesa nitakuja nayo. Twende.
Junction.
Twende, twende tu. Kijana, si unasikia umeanza kupona pona? Eh, umeanza kupona Twende nini hii pesa siwezi acha ati uende ati unitumie.
Umeanza kupona?
Ni nimedili na watu kama haya mnaweza ituma.